Muda wa siku yote 5, wanajeshi hao wahamasishaji wa FRDC kutoka kikosi cha maji, infanteri na komando wamefunza dhidi ya kuboresha kiwango cha fahamu, haki na jukumu la vyombo vya usalama katika kubuni mazingira salama na ya ulinzi kwa ajili ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mtazamo wa haki ya kiutu, kuzidisha kiwango cha kuripotia cha FRDC na mahusiano kati mwa FRDC na raia, kuzidisha uwezekano wa uhamasishaji dhidi ya haki ya kiutu, ukingo wa mtoto na sheria ya hukumu wa kijeshi na makabiliano dhidi ya ubakaji wa ngono, mafanyikisho na kufahamiana wahudhuriaji kwa mafunzo pamoja na viunganishi kwa ajili ya kutatua migogoro. Wahudhuriaji upande wao wamesema kusifu maandalizi ya mafunzo hayo. Lorimu Bandilwa, mkufunzi wa mafunzo hayo, amemaliza kwa maneno yafuatayo.
Je reviens encore sur la participation et enfin l'engagement que venons de prendre maintenant.
Narudi tena juu ya kushiriki na mwisho makubaliano tunatoka kuweka hivi sasa kwamba tafadhali wote pamoja tutashiriki kwa uhamasishaji safi na wa umuhimu dhidi ya vitabu vyote tunatoka kusoma hapa juu ya kuona namna gani uhusiano pamoja na raia kunaenda kuboreka katika tarafa hili.
Désormais, tous ensemble, nous allons participer à une sensibilisation saine et de qualité sur tous les modules qu'on a suivis ici. Villes sont en train de s'améliorer dans ce territoire.
Semina ya mafunzo hayo imeandaliwa na SECASE kwa ushirikiano na shirika la Search for Common Ground katika mpango wa RSS ya pili. Wanajeshi 13 wamehudhuria mafunzo hayo. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidoro Kashulu, Star Extension Media.